Napenda kutoa shukrani kwa familia ya Kikeni ambayo leo hii tumefanikisha jambo letu la ndoa. Nashukuru mwanangu kupata mke na ninashukuru binti leo, kuanzia leo babako mie. Sawa? Ukipatwa na jambo liwe kubwa liwe dogo, usikimbilie kwa mama au kwa mjomba. Haraka njoo kwangu. Maana wewe sasa wewe mimi ndo mwanangu, sawa? Lingine napenda kushukuru kutokana na misukosuko tuliopata barabarani kwa sababu ya usafiri. Nashukuru tumefika salama. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kuongezea, naomba kuishukuru sana familia ya upande wa Kikeni ambayo baada ya kupeleka taarifa zetu za ndoa kidogo kulikuwa na kusitasita, kumbe sisi tulikuwa hatujui jambo lilikuwa linataka kufanyika ni la manufaa kwa vijana wetu. Nadhani familia hii itakuwa ni jambo la kuiga sana hapa kijijini kwetu, kwa sababu wataratibu walizozichukua za kufanya vijana wetu wakapime afya zao, na kweli jambo limekamilika. Vijana wetu umepima afya, ingawaje kijana wangu kidogo alikuwa na wasiwasi wa kujua pengine nitamkosa mke, lakini baada ya kutimia hayo yote ndoa imefanyika. Kwa hiyo nashukuru sana na msafara wangu nashukuru. Nimekuja na ndugu zangu hawa, na yupo baba mdogo pale, na ninayo babu na mamsapu wangu yupo pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna nyongeza basi baba mdogo naye uje kidogo utoe na saa zako kwa vijana wetu kwa wanakokwenda wakaishi maisha ya raha na mstarehe yasiyokuwa na msuguano, kwa sababu ndoa ikipata watu ambao wanajua maisha inakuwa haina tabu. Maana kuna ndoa nyingine watu hawajui maisha, wanakutana tu barabarani huko leo leo nini tu wanaoana, basi inakuwa na mtafaruku. Lakini ndoa hii imepitia katika hatua kwa hatua mpaka imefanikiwa leo. Baba mdogo, karibu kidogo, kama unaona saa mbili tatu, na wewe kidogo wape vijana wetu.
Mtu yeye.
Wako. Haya bana. Mwende salama.
Asante sana mzee.
Babu, asante.
Naam. Naam. Asante. Nendeni salama. Wakae salama.
Mama, mbona unakuwa hivyo lakini? Unanyong'onyesha mwanao. Sio hivyo. Usilie basi.
Haya, asante mama, kwa heri. Asante sana.
Kupitia hilo jamani, mimi sina la ziada isipokuwa nashukuru sana. Labda nirudishe kijiti kilipotoka kule, tusikilize nini kinachoendelea.
Asante sana baba mdogo. Kina mama, nataka kumnyanyua mtu muhimu sana na nyeti katika shughuli hii. Nilikuwa naomba vigelegele tafadhali.
Shukrani kwa familia zote mbili, ambaye familia ya kwangu na familia ya mkwe wangu. Nimefurahi sana kwa jambo hili la leo. Tena sikutegemea kabisa, yani ndani ya macho yangu kuwa kama hivi. Leo nimefurahi. Mkwe wangu, karibu sana nyumbani kwetu. Na hii hapa ndiyo familia yako. Kuanzia leo ukiwa na lolote, liwe kubwa, liwe dogo, nifate mimi kama mama. Usitoke hapo ukaenda upande wa pili ukasema ukatoa maneno yako, hapana. Mimi ndiyo shoga yako. Lolote lililokuwa la ndani niambie mimi mkwe wangu. Karibu sana. Ni hayo, sina mengi zaidi. Nimefurahi kupata shoga na bonge la shoga. Asanteni jamani.
Kila nikikwambia jambo hutaki kulizingatia. Nimekwambia shamba la kule bondeni weka mipaka.
Yaani mimi babangu jamani, yaani tatizo wewe unapenda sana kuwapa lawama watu. Unapenda sana kuweka dhana babangu. Sasa pale nani atakayeiba mpaka pale unavyoona wewe? Nani? Yule mzee Shabani pale ni mtu mstaarabu. Tena mtu mwema kweli kweli. Mimi mwenyewe saa nyingine mazao yangu pale ananilindia yeye. Mimi siendi mara kwa mara. Haya mwenzangu wewe kama useme utaibiwa, unaibiwa nini? Ah, hebu punguza babangu. Nakuomba sana punguza.
Mimi wala sizungumzia habari za wizi. Na wala yule bwana mkubwa sio mwizi. Ila mwizi ni wewe.
Mimi mwizi baba? Kivipi?
Nimetembelea kule bondeni, umeingia kwenye mpaka wa yule mzee, umelima.
Kwanza baba, mimi naomba nikuulize. Kwani ule muembe upo upande wetu au upande wa yule mzee Shabani?
Ule mwembe uko upande wa yule bwana mkubwa.
Ah. Hii balaa. Lakini baba, wewe unavyoona mwenye makosa nani hapa? Wewe ndio una makosa, unatakiwa mimi unielekeze kwamba mwanangu mpaka wetu ni hapa. Mimi nitajuaje wakati lile shamba mimi nilipata mikononi mwako? Bila kunielekeza babangu.
Tatizo hutaki kuelekezwa. Unakuwa mbishi. Mimi kila ninaposema jambo wewe ulitaki. Tatizo lako ndio hilo.
Odi.
Ah, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babu.
Bwana Omari.
Babu, shikamoo.
Marhaba za leo.
Ndugu zangu, mimi nawashukuru kwa siku hii ya leo. Ama nimefarijika. Hapo mwanzo nilikuwa na wasiwasi kuona mjukuu wangu hatopata mke, maana vikwazo vilikuwa vingi, lakini kumbe mlikuwa mnafanya vile kwa ajili ya wema wa binti yenu pamoja na mjukuu wangu. Mimi nawashukuru sana kwa sababu kwa umri wangu mimi huko nilikotokea nishafanya ushenga mwingi, hayo hayakuwepo, lakini naona kumbe ndiyo sababu ya vifo vingi sana vilivyotokea kwa wanandoa. Nasikia mke amekufa, mume amekufa, kumbe sababu ilikuwa ni upimaji wa afya. Sasa sielewi familia nyinyi mmepata upeo wapi mpaka kutupa elimu hii. Mimi nasema hii elimu mliotupa ni bora sana, tena bora sana. Tumejifunza kitu kupitia familia yenu, na mimi nimejifunza kwa wajukuu zangu waliobaki, watoto wangu waliooa, wanaotarajia kuoa na wasioolewa. Hatakuja mtu bila kwenda kupima afya, maana afya kumbe ni mambo muhimu sana, mtu kuhakiki mwili wako. Sasa familia zilizobaki zote utakuta kwamba mtu akishakuja mchumba tu basi akimpa dagaa mwanawe, haswa wa mama nyinyi na waasa wanangu, msifanye hivyo. Ukimwona muone kampa dagaa mwanao, basi wewe tena ndio huyo ndio mchumba, bila kupima afya. Ni hatari katika maisha ya watoto wenu. Nashukuru mjukuu wangu kupata mke leo, na umepata mke Toka kwenye familia inayojitambua. Hivyo nakupa nasaha kidogo kwamba mke apigwe kwa fimbo, mke anapigwa kwa upande wa kanga. Mke anahitaji matunzo kwa sababu tumepata mke mwema inatoka kwenye familia inayojitambua. Maana mimi kwa umri wangu wote huu nilikuwa sijayajua hayo na sijayaona hayo waliotufanyia ya mambo ya kupima afya. Hivyo mjukuu wangu umefarijika kwa uko salama na umepata mke naye yuko salama. Naomba mlinde ndoa yenu, na nitaiasa mpaka familia iliyobaki kwamba sasa wawe na mtindo wa aina hiyo, kwamba lazima mchumba anapotokea basi afya muhimu. Najua sasa nitakula ugali kutoka kwa mjukuu wangu. Asanteni sana, sina la ziada.
Hapa bwana ni nyumbani kwako. Nenda ukachukue pale chombo cha kuja kukalia tuongee hapa.
Hapana mzee, mimi sikai. Nikasema siwezi kupita bila kumsalimia babu.
Kwanza bwana, mimi niliposikia sauti ya gari mimi nimejua wewe Omari huyu. Sababu hii barabara yenyewe sasa hivi ilivyo, mvua ilivyo haribu hii. Nikajua huyu Omari.
Ni kweli, lakini huku mna shida sana ya njia. Kwa hiyo hata mimi nikajiuliza nitafika salama kweli?
Njia babu zimeharibika kwa mvua.
Nimeona.
Kwa hiyo mtu ambaye anamthamini mtu ndiye anayepita barabara hii.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Sasa babu, mimi nimepita kwa sababu kama wiki mbili hivi sijakuona mzee wangu. Na nikasema nimpitishie sukari yake kidogo babu, kwa sababu wewe ni mpenzi wa chai. Yeah.
Bwana, bwana. Wewe umekuja kunisalimia mimi babu yako. Sasa ya nini sasa?
Babu. Mimi nimefurahi leo nije kumsalimia babu yangu. Na nimetaka kabisa nikupatie sukari yako. Kwa nini unakataa babu yangu?
Nashukuru sana ndugu wote tuliokusanyika hapa kwa nasaha kutoka kwa babu, kwa muoaji. Nadhani sisi tutakuwa tumemaliza katika nasaha zetu kwa vijana wetu, isipokuwa tunatoa lambi lambi tu kwa sababu tushaungana sasa. Mimi nilikuwa napendekeza sasa udugu uwe moto moto. Maana tushaonana kwamba afya ya huku nzuri na afya ya huku nzuri Basi kama mimi tena huku nyumbani kuna mtoto wa mjomba na kule kuna mtoto wa shangazi, wakikutana nao udugu uendelee.
kabisa.
Mimi natoa nasaha hizo, tuunganishe udugu, familia zidi kuwa kubwa. Mwanangu, hongera sana na kuomba ukaribie katika familia hii, usiwe na hofu. Muilinde ndoa yenu. Sawa?
Asante baba.
Ukiwa na tatizo liwe kubwa liwe dogo, babako ndo mie, sawa? Haya, na wewe mwanangu, na kuomba utunze ndoa yenu. Binti huyo umemwona, binti umemchukua hana hata kipele wewe, sawa? Usije huku tena makofi nini, sitaki kusikia vitu kama hivyo, sawa?
Hamna shida baba.
Mtoto wa kike apigwi bwana, mtoto wa kike anatewezwa kwa maneno laini, sawa? Na vitu vya kupendeza, sawa? Haya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alisema lewe. Mbona kaolewa? Alisema lewe.
Mbona kaolewa?
Alisema lewe. Mbona kaolewa? Alisema lewe. Mbona kaolewa? Alisema lewe. Mbona kaolewa?
Mimi babu nashukuru. Shukuru sana juu umekuja kunisalimia. Nashukuru alhamdulillah. Sasa hizo pesa hizo mpe ndugu yako.
Nimpe mama mdogo. Sawa.
Asante sana mwanangu. Ubarikiwe sana.
Haina shida mama.
Omari.
Naam.
Yaani hivyo ulivyonyoa kipara? Unafanana babu yako. Ona.
Mama una maneno wewe.
Haki ya Mungu.
Lakini hata hivyo huyu ni babu yangu.
Sana.
Babu. Sasa mimi sio mkaaji, nilikuwa naomba unipe ruksa tu nikaendelee na shughuli nyingine.
Shukrani babu. Mimi nashukuru. Asante.
Kweli sana mama.
Haya mwanangu.
Haya.
Msalimie sana mama yako.
Sawa, zimefika.
Haya baba.
Haya.
Baba. Ah, yaani baba.
Una lolote mwongo wewe mkubwa.
Baba. Sasa mimi mwenzako ndoto zangu zote ilikuwa huyu kijana ndo aje kumuoa Somoe.
Alafu hizo habari zako mimi sitaki. Tena ukome kabisa.
Sasa baba, mimi umbe wangu gani?
Utaanza mengine sasa hivi hapa ambayo hayahusu.
Shanza nongwa zako na mimi nakujua hapa. Unataka utafute sababu chokochoko uje uchukue hizi hela. Mimi hizi hela sikupi baba, umenikabidhi mwenyewe hapo mbele ya yule kijana. Sikupi. Kwanza mimi nina mafua toka juzi, naenda kununua dawa mwenzako.
Kwenye pesa, lakini kwenye matatizo wala hujui kabisa matatizo yako vipi. Pumbavu shwaini wewe.